Wakati mwingine hatumani, ni wewe anaambia. Nilikuwa nasikia kweli kama ulikuwa unapiga nduru usiku na ni mbele ya watu. My friend, lazima utaomba hiyo nduru isitokee tena katika jina la Yesu. Haleluya. Na sasa anasema kukiwa na watu, niĩ ndiramenya wega no ndĩraigua mbu ta karĩ nyũmba gwaku. Na saa hiyo kuna watu na ungetaka watu wajue, ako very bold and courageous. Hakuna kitu hata kuambia chochote kile yani unapitia anaweza kukuambia. Na so wakati anainuliwa katika maisha yako, lazima utalitia jina la Bwana, lazima utaomba. Penina ni mtu ako na very sharp memory, anakumbuka mambo wewe umesahau, ama anakumbuka mambo ile ilitendeka mahali ulikuwa. Unaweza kuona watu wamesimama kama ni watu watano, Penina anakuja hapo anaanza kuongea kitu, yani anakumbuka kila kitu kilifanyika aidha katika jamii yenu na katika maisha yenu, and so anaanza kuongea watu wakiwa. Unakumbuka ule mama alikuwa anasema kwenu kulikuwa nyanya yako alikuwa anaenda kwa waganga, watu wakiwa hapo. Na sasa sisi hatukuwa tunakujua hivyo na tunataka kuambiwa ambiwa. So haya, unajua sasa tumekuona hivi, hatukuwa tunajua hivyo. Unakumbuka yule mama alikuwa anasema katoto kako kalikuwa kamekonda siku. Sasa tumekuta mtoto wako ni mnono, anatupeleka nyuma, kwa hivyo hata hukuaga hivyo. Unakumbuka wakati tulikuwa tumeendea nini, yani analeta mambo hungetaka watu wajue, na anatuambia mbele ya watu ili tujue vile ulikuwa unakaa, ili tusikuone hivyo. Huyo ni Penina, my friend, atakupeleka kwa magoti kuliitia jina la Bwana, kwa sababu yeye anasema maneno makali, itafanya ulie, ushindwe na kukula, na akisema amesema. Oh, ukumbuke wakati bwanako alikuwa anakutetesha nini tukiwa town, ayanene nakio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Penina wako. I'm telling you, anakukumbusha. Ukumbuki wakati katoto kale kako kalikuanga na makamasi. Oh my God. Tukiwa hapo, haya. Kwa hivyo hako katoto kalikuanga hivyo. Kalikuwa kamekonda, yani analeta mambo sharp memory. Hukumbuki wakati nyumba yenu ilikuwa inakaa karibu kuanguka. Siku hizo unakumbuka, na tuko hapo. Kwa hivyo si hivyo ulikuanga. My friend, ukiface Penina, hey, utalitia jina la Bwana. Anakumbuka mambo, anaileta. Anaileta. Hukumbuki wakati kanisa yako haikuanga na watu. Najua siku hizo. Oh my God, na sasa watu ni wengi, sikuwa nataka kujulikana kule nimetoka. Unaona? Penina atakufanya uombe. And again, Penina ni very proud. Amebarikiwa mbele yako. Wewe utajua hujui. Ukikutana na Penina, kwa sababu sasa anakuingia na ile mali ako nayo. Anajua wewe hauna. So akinunua kitu lazima ujue. Hivyo ndivyo Penina wako. Akinunua kitu lazima ujue. Ama anakuja anakuambia, unajua sisi tumepanga tutanunua plot mahali fulani. Na saa hiyo anajua wewe hata chakula ni shida. Na sasa yeye amebarikiwa. Unajua sisi tunataka kununua plot mahali fulani, ama anakuambia kuna shule nimepeleka watoto wangu, na anajua wewe hauwezi kupeleka. Anaanza kusema ya kwamba hata wewe unaweza peleka, na anajua kabisa huwezi peleka. Anaanza kukutajia, kuna mahali nimeona kitu fulani na mimi naona ni kizuri, na hata wewe, na anajua huwezi, yaani atakuingia mpaka ushangae. Na so ukiliingiwa namna hivyo na unajua huna kitu, lazima utalitia jina la Bwana, kwa sababu utaenda useme sasa kama Hana, si alikuwa ananiambia hivyo kwa sababu anajua mimi siwezi, si alikuwa ananidharau hivyo kwa sababu niko hivi. Na unalitia jina la Bwana na unamlilia Bwana. Wacha nikwambie, kama hujapitia Penina, she's coming. Atakufanya kulitia jina la Bwana kwa sababu yale madharau anakufanyia, and especially akiwa amebarikiwa. Watoto wako walikuja kwako wakakula nyama zote, ni kama hawajakula kwa muda mrefu. Hey, my God. Hey, my God. Mimi nimepitia Penina, weka hapo. Yaani anakuambia maneno, unalitia jina la Bwana. Ithe tekũnjĩraga ũguo tondũ hana ona Ngai ndirikana. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Atakuambia maneno. We worship you Jehovah. Yeye ameenda shamba yake ikalimwa. Labda inalimwa kwa wale wanalima na tingatinga imelimwa. Na sasa anajua wewe ni wewe utalima. Haya, ndũrĩ Unapitia shida, wacha nikwambie vile Penina anafanya. Anajua unaomboleza ama uko na shida inafanya ulie. Mimi nimeona Penina anajifanya yeye ndiye ako na huruma sana, anakuja hata anakaa mahali huko. In fact hata kwa mazishi wako hivyo, anakuja karibu na wewe unalia, ako na handkerchief amebeba, ukilia anakupea anakupea the handkerchief, hata anakupangusa. Penina, wacha hiyo kitu ishe, utasikia vile ataongea. Ngai, niĩ ndakũroraga mũthenya ũcio ĩ, ngarigwo rĩu egwĩka. Na inakufikia maneno ya Penina lazima ifike, kwa sababu Mungu anataka ulitie jina la Bwana, lazima itafika. Yeye sasa anafurahia wakati uko na shida, wakati unaomboleza, wakati umefutwa kazi, wakati yani hupati watoto, wakati uolewi, anafurahia. Hey, na Penina nikikwambia atakwambia wewe. Anaweza kukwambia si uache kusimama na mabwana ya watu, si utafute wako. My friend, ukiambiwa hiyo kanisa ile karibu utaingia. Yaani na saa zingine ni mbele za watu. Si waje kuwa una wewe hujui vile watu wanatukana nanga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine afadhali wewe unapea watoto wako chakula, hivyo wanasimama kwa milango ya wenyewe. Sasa yeye yeah, anakuambia direct. Hivyo wanasimama mbele ya nyumba za wenyewe, si utaaibika. Sasa uwe unapikia watoto na anajua ni lunch hauwapikii na ni vile hauna. My friend anafurahia wakati uko kwa shida. Mimi nimepitia Penina na ninamjua. Yeye haogopagi. In fact hata akisema maneno uende umuulize ndio utajua hujui, utaongezewa sasa. Unajua siku hizi kuko na simu. Labda unamuuliza kitu alikuwa amesema na ako hata na hizo picha. Naenda kumuuliza kuja. Huu ni nani? Nasema my friend. Afadhali hata singemuuliza. Yeye haogopi, ametumwa, ako kazi. Penina ukibarikiwa ndio utajua hujui, kwa sababu ukibarikiwa lazima ataharibu jina lako. Yaani watu wanaona umebarikiwa, anaambia watu na wao wanaabudu sanamu. So sisi hatutaona mali, tutaona vile unaabudu sanamu. Haya, ukibarikiwa na lazima Penina kile kinafanya anyamaze ni ubarikiwe, ubarikiwe kabisa, kwa sababu ukibarikiwa kidogo, na that is why Mungu alipatia Hana watoto wengine, hakumpatia Samueli peke yake, kwa sababu Hana ni mtu, I mean, Penina ni mtu wa kusema kamoja tu, mimi niko na wangapi? Oh my God, umejenga nyumba unaitana ikuje ifunguliwe, labda ni nyumba ya rumu nne. Aha, siangalie aone manyumba. Hawezi nyamaza mpaka ubarikiwe kabisa. Ujenge nyumba kubwa. Ha, atoke aone wanaume wanasimamisha yani nyumba za floor 10. Hiyo si, oh my God, mpaka ubarikiwe vizuri. Na ukibarikiwa, Penina anatumika kukufanya unyenyekee mbele za Bwana, ya kwamba huwezi ringa. Hivyo umebarikiwa, anaanza maneno. Ila mnaabudu sanamu, na yeye hata nilisikia hivi, nilisikia amebarikiwa. Nilisikia watoto wake wanakunywa bangi. Sasa my friend, hatutaona baraka, tutaanza kuona ona ukiona wamebarikiwa hivyo, watoto ni walevi. So hiyo mali wataachia nani? Penina, I'm telling you. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe ni Penina na kama umetumiwa Penina na kama umeshawahi pitia Penina. Let me tell you. Penina atafanya, ataongea mambo ya afya yako. Wacha nikuambie, kama umekonda hivyo watu wanazoea kukonda, ngojea Penina utanona. Mimi kuna wakati nilikuwa slim. Slim, unajua watu wametoka mbali. Sasa kuna vile unakuwa slim hapa panaingia ndani. Hebu angalia kama kwako kumeingia ndani hapa. Pameingia ndani. Mimi Penina aliniambia ya kwamba umekonda hata ukiwekwa maji hapa utafikisha nyumbani. Oh. Nakwambia na kuangalia wewe. Kai. Si unaona hata leo nasikia na ninasikia, ninajua vile nililia Bwana. Sasa hivi nimekonda. Kai mwalani. Na niaje watoto wako wanakaa kufukuzwa fukuzwa? Ama si wao